Haya, nakupeni kilinge hicho, nikupeni. Ummu Sulaim alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, allimni duaan ad'u biha fi salati au fi riwaya liqada'i hawa, nifundishe dua nitakayoiomba kwa kunisaidia mambo yangu, matatizo yangu. Mtume akamwambia dua hii, quli, sema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10, thumma sali hajataki, kisha omba shida zako. Na Mtume akasema ukisema subhanallah mara 10 wakati unataka shida zako, subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10, Allah huwa anasema, husikii, lakini Mtume alisikia. Ukiomba uradi huo, Allah huwa anasema naam, ewe mja wangu, nimekuitikia. Ajabtu, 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 nimekuitikia, taja. Kwa hiyo omba. Umechukua Sheikh kilinge? Mmechukua hicho? Julebibu mmekichukua? Dadi, umechukua kilinge hicho? Umechukua? Jamani, mmenisikia huko? Subhanallah mara ngapi? Akina mama nao wananisikia huko nje. Subhanallah mara ngapi? Alhamdulillah mara ngapi? Allahu akbar mara ngapi? It's very simple, just a few seconds. Nadhani hata dakika mbili hazichukui. Lakini ukitaka kuonyesha utuvu wako na shida yako kwamba unamlilia Allah, subhanallah, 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 subhanallah mara 10, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 10, wallahu akbar, wallahu akbar, wallah. Allah anasema ajabtu, ajabtu, ajabtu. Hadithu sahih katika Sunan Nasai. Kitu cha umenisikia? Chukua kilinge hicho. Sawa. Baada ya hapo usisahau raha ya biriani ni kuweka nini? Raha ya biriani ni nini? Naam, roast, eh? Roast, eh? Sasa kuna roast ya pilipili au kachumbari. Lazima umswalie Alhabib sallallahu alayhi wasallam, kisha unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kisha ukimaliza unasema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammad. Unaomba kwa Kiswahili, taja shida zako. Baba, umenielewa mzee Saidi? Subhanallah mara ngapi? Mara 10. Alhamdulillah mara ngapi? Mara 10. Wallahu akbar mara ngapi? Mara 10. Kisha unaomba dua. Tumeelewana jamani? Mmenielewa? Haya, hiyo chukua kilinge cha leo. Muda gani hii? Subhanallah, mimi nashauri kuanzia alfajiri mpaka isha, omba shida zako. Inawezekana, lakini nitakuombeni kama mtaweza, siku ya Ijumaa baada ya alasiri kuanzia saa 11 kamili, piga kijiwe msikitini au faragha, simu iweke kwenye silent, sema na Allah, sema na Allah, sema na Allah, istighfar. Siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa baada ya alasiri saa 11, masahaba walikuwa na matabi, wakishaingia msikitini haongei na mtu. Bistam rahimahullah alipata ugonjwa akaugua, akawa hawezi, anaweweseka tu. Basi wakatokea ndugu wakaambizana, jamani, Bistam anaumwa. Wakakutanika pahala siku ya Ijumaa baada ya asiri, ikapigwa dua, ikapigwa dua mpaka jua linazama. Bistam anapiga chafe cha, alhamdulillah, ugonjwa huo. Kwa hiyo jamani, tafadhalini, siku ya Ijumaa muhimu sana. Mimi ninasema hivi, mimi ni shekhe, manake sisi mashekhe tumekaa kama mafundi tiles. Si unaziona hizi tiles zilivyojengwa? Nenda nyumbani kwa fundi tiles, kaangalia anapokaa nyumba yake. Sasa, Unakaa hapa hivi, unakaa hapa? Ndio mimi nakaa hapa, lakini fundi mzuri sana. Mwisho bana, fundi umemtoa wapi? Umemtoa Ulaya, Arabuni? Kumbe anakaa Chamazi au anakaa Mburahati hapo. Sawa. Sasa ndivyo tulivyo, si mashekhe. Mimi nimekupeni kitu, chukueni nyie. Sawa, chukueni ukiwa nacho, kama wewe usiwanyime wenzio. Tumeelewana vizuri? Chukueni, ukifungua kilinge shauri yako, lakini ujue mimi ndio shekhe. Sawa. Aya, Fatiha kitutia, nimeshakupa ijaza.